Hali gani mtazamaji wa Global TV kutokea mkoani Arusha kwenye ofisi za Global TV zilizopo katika jengo la Saidi Kondo, Kondo Complex, ilipo pia Kondo Hoteli. Katika ofisi hizi nataka nikupitishe leo hii kuonyesha picha za juu, muonekano wa makazi wanayojengewa watu ambao wako tayari kuondoka kwa hiari kutoka kwenye mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hivi sasa. Ni Handeni mkoani Tanga. Ukitazama kwa juu kuna nyumba ambazo zinaonekana. Hizo nyumba hivi sasa hazina wenyeji. Wenyeji wanasubiriwa kutoka ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao wengi wao ni wafugaji. Wakiwa hapa watakaa kwenye nyumba hizi ambazo unaziona, ambazo zimepewa nafasi kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine ili kuwarahisishia wenyeji hawa wanapokuwa katika nyumba hizi kufanya hata kilimo cha bustani kuzunguka kwenye makazi yao, kwa sababu wakiwa ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro hawaruhusiwi kufanya kilimo cha namna yoyote, hata bustani, kutokana na kwamba sheria za uhifadhi haziruhusu kwa mtu yoyote kufanya hivyo. Lakini pia ukizitazama nyumba hizi juu zimeezekwa kwa bati, kwa maana ya kwamba hizi ni nyumba za kudumu, kitu ambacho ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro hairuhusiwi kujenga nyumba ambayo ni ya kudumu ukiwa hifadhini. Sio kwa sababu hawapendwi, lakini sheria za uhifadhi haziruhusu kufanya hivyo. Picha hii ya juu inakuonyesha kwa namna ambavyo nyumba hizi zimewekwa katika mpangilio mzuri, kwa maana ya ramani nzuri ya makazi. Hiyo ikionyesha kwamba ni mpango wa kudumu wa serikali ambao wameangalia miaka 100 ijayo, kwamba ramani hii itasaidia kuepusha migogoro baina ya watu watakaokaa hapa kutokana na aina ya mpangilio wa makazi yaliyowekwa hapa. Lakini pia unaweza kutazama hapa kuna uoto mzuri kabisa wa asili ambao pia kutokana na jiografia inayoonekana kupitia picha hii unaweza ukaamua hapa ufanye kilimo ama ufanye ufugaji, kutokana na kwamba eneo hili linaonekana kuwa na rutuba kwa sababu ya aina ya uoto uliopo hapa. Kwa wale waliosoma somo la jiografia ni rahisi kufahamu kwamba ni aina gani ya kilimo pia unaweza ukafanya. Lakini pia kuna barabara kama unavyoona, kuna gari ambayo inapeleka material kwa ajili ya kuendelea kujenga nyumba za watu ambao watakuwa wako tayari kuja kuishi hapa kwa hiari Handeni mkoani Tanga. Barabara hizo nikiashiria kwamba huduma za kijamii zitakuwa ni rahisi kufikika hapa, na huduma za kijamii zinapokuwa rahisi kufikika hapa, tafsiri yake pia huduma nyingine, kwa mfano maji, umeme, hospitali, huduma za elimu zitakuwa ni za uhakika, tofauti na ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni vigumu sana kupata huduma hizo kwa ukaribu, hasa huduma za elimu pamoja na afya. Ni baadhi ya nyumba ambazo zinaonekana pia zimekamilika, mfano hiyo, lakini pia kuna hizi ambazo zinajenga kwa juu, zinakupa taswira halisi ya namna ambavyo nyumba hizi zikikamilika zitakuwa. Ni nyumba ya vyumba vitatu kama unavyoona hapo, pamoja na sebule, kwa maana kutakuwa kuna sebule na vyumba vitatu. Faida ya watu wa awali watakaohamia katika eneo hili la Handeni mkoani Tanga, wale ambao serikali inawahimiza hivi sasa kujiandikisha kwa ajili ya kuhamishiwa huku, wao watapatiwa nyumba hizi bure kabisa, lakini pia unaelezwa kwamba watapatiwa na hati miliki ambayo itaweza kuwasaidia wao kufanya maamuzi mengine ikiwemo kutafuta fedha kwa ajili ya kukopa benki kupitia hati miliki hizo, itakuwa ni rahisi. Lakini pia ukitazama unaona ni kwa namna gani ambavyo serikali imezingatia sheria ya kimataifa ambayo inataka kwamba unapomhamisha mtu kutoka eneo A kumpeleka eneo B, lazima eneo B liwe bora kuliko eneo A. Ukitazama katika picha hizi za juu ni nadra sana kwa aina ya uoto huu wa asili kukutana na wanyama wakali, hivyo watakuwa wameepushiwa mwingiliano wa watu pamoja na wanyama wakali wakiwemo chui, simba, tembo, faru kama ambavyo tumesikia mara kadhaa wakiwa wanadhuru watu ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo wakiwa hapa watakuwa ni salama sana kutokana na aina ya uoto uliopo hapa, ni vigumu sana kuwakuta wanyama wakali. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo wataipata watu ambao wako tayari kujiorodhesha na kuhamia katika makazi haya yaliyopo Handeni mkoani Tanga, kama ambavyo serikali imeamua kuchukua juhudi za kupunguza idadi ya wakazi wanaoishi ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Haya ni maandalizi tu ya awali ya watu hao kuhamia katika eneo hilo, wakazi kutoka katika mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, huku Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akieleza kwamba tayari majina yameorodheshwa na wanaendelea kuorodheshwa ya baadhi ya wakazi ambao wako tayari kabisa hata sasa hivi kuhamia katika eneo hilo. Mimi ni mwandishi msomi Kurumba Raskule Baba, sasa nimepata nafasi ya kupitisha hapo na kukuonyesha hicho ambacho unakiona kutokea Handeni mkoani Tanga, makazi mapya ya jamii ya watu wafugaji au ya wakazi ambao wanaishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro watakapopelekwa awali kabisa, ikiwa bado yanaendelea kujengwa ili kuwa sehemu nzuri kabisa ya makazi. Kwa heri